Suzy anafikiri kwamba kuitangazia familia ya John kuhusiana na ujauzito wake itakuwa ni moja kati ya chanzo cha kumfanya binti ambaye anaitwa Sandra aweze kunyooka. Na ukiangalia ni kweli Sandra kanyooka, yaani kiufupi ni kwamba Suzy amemnyoosha Sandra. Sasa kuna kitu pia ambacho unatakiwa kukifahamu ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unaifuatilia tamthilia hii hapa, ni kwamba binti ambaye anaitwa Sandra anatambua kabisa kwamba mme wake mtarajiwa ambaye anaitwa John hajafanya kitu chochote kuhusiana na kulala na huyu binti. Sasa moja kati ya vitu ambavyo binti ambaye anaitwa Suzy amejichanganya ni kwamba John sio mtumiaji wa pombe. Moja kwa moja hii itaonyesha kabisa kwamba pombe aliyokunywa John alipewa na huyu binti bila kutambua. Sasa kitu kingine pia ambacho tunatakiwa kukifahamu ni kwamba katika vitu ambavyo vinaweza vikapelekea matatizo makubwa sana kwenye mahusiano yoyote yale ni swala zima ambalo linaitwa imani. Yaani mwanamke akikuamini mwanaume, ikatokea siku moja ukamvunjia imani yake kwako, wallahi nakwambia atakupiga tukio ambalo haujawahi kupigwa kwenye maisha yako. Sasa ngoja utaona ni kitu gani ambacho kitatokea pindi ambapo binti anayeitwa Sandra atagundua kwamba John alilala kweli pamoja na binti ambaye anaitwa Suzy. Yaani kifupi ni kwamba pamoja na kwamba huenda hata siku ambayo John alilala na binti ambaye anaitwa Suzy hawakufanya chochote kile, lakini kwa situation ambayo waliweza kukutwa na semeni, inaonekana kabisa kwamba walifanya kitu, lakini kiukweli ni kwamba sidhani kama alilala naye. Yani inamaanisha kwamba alifanya kile kitu ambacho kinaitwa mapenzi. Yani sina uhakika kabisa. Na imani hii ambayo binti ambaye anaitwa Sandra ameijenga kwa John, siku akigundua kwamba John alilala kweli na binti ambaye anaitwa Suzy, yani achana na kulala naye kimapenzi, yani kufanya ile kitu, akigundua tu kwamba alilala naye kitanda kimoja, hii moja kwa moja itakwenda kumvunja moyo binti ambaye anaitwa Sandra. Sasa huwezi amini kitu ambacho Sandra atakifanya hapo. Sasa ngoja nikuchambulie ukihusanisha matukio ambayo yameweza kutokea huku nyuma. Yaani pindi ambapo Sandra atagundua kabisa kwamba John huenda alimchiti, pamoja na kwamba tunajua hakuweza kufanya naye kitu chochote. Kama binti atagundua kwamba John alilala naye kweli Suzy, anaweza akalichukulia hili kama sehemu ya kuweza kufanya kisasi chake, nikimaanisha kwamba kuna mwamba ambaye anaitwa King. King anamtaka binti ambaye anaitwa Sandra, na kwa ukaribu ambao Sandra yuko nao na mwamba bwana King, inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kinaweza kutokea baadaye. Hatupendi kuona hicho kitu kinaweza kutokea, lakini kwa situation jinsi ambavyo inaonekana hapa, yani kwa jinsi ambavyo Sandra atakwenda kugundua kwamba mwamba bwana John aliweza kulala na binti ambaye wanamuita Suzy, huenda akamtunuku King, kwa sababu tuliona pindi ambapo shida hii hapa iliweza kumkuta, yani pindi ambapo zile taarifa za ujauzito wa Suzy ziliweza kutoka, binti moja kwa moja alijitenga peke yake, na mtu ambaye alifikiria kumtafuta na kumweleza shida zake alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni nani? Alikuwa ni King. Hii inamaanisha kwamba binti atakapojua kwamba mme wake mtarajiwa bwana John aliweza kulala na Suzy, huenda akalipiza kisasi kwa John kwa kuamini kwamba aliweza kumsaliti. Hivyo kwa nini yeye asimsaliti? Sasa siombi hayo yaweze kutokea kwa sababu yatakuwa ni mambo ya kipumbafu na yatakwenda kuleta mkanganyiko mkubwa sana, na siamini kama binti ambaye anaitwa Sandra atashindwa kumwamini John, pamoja na kwamba atatambua kabisa John alilala na binti ambaye anaitwa Suzy. Sasa hayo ndo mashaka ambayo niko nayo, kwa sababu siku zote tunafahamu mwanamke akichukia ama mwanamke akikasirika anaweza akafanya jambo lolote lile, hata kama litaleta athari hasi kwa wengine, na ndio maana nikakwambia kwamba huenda binti ambaye anaitwa Sandra atatembea na mwamba bwana King kutokana na mambo yote yanayoendelea kwa sasa hivi. Yani pindi ambapo mtaalamu bwana John atakapopona, akiulizwa tu na binti kuhusiana na kulala na Suzy, sidhani kama mwamba atakataa, kwa sababu anafahamu kabisa hiyo siku aliamka kitandani na binti ambaye anaitwa Suzy, japokuwa hajui ni kitu gani ambacho kiliendelea usiku, lakini lazima ajiulize mara mbili mbili, kwa nini wawe kwenye kitanda wote wawili? Na moja kwa moja majibu ambayo atampatia binti ambaye anaitwa Sandra yatakuwa ni majibu ya kumvunja moyo, na sidhani kama John atamdanganya kwamba hakulala naye.
Suzy. Sasa hiki ni kitu ambacho kitakwenda kupelekea mkanganyiko pamoja na ugomvi mkubwa sana kati ya John pamoja na Sandra. Moja kwa moja Sandra atashindwa kumwamini tena John pamoja na kwamba anampenda sana. Sasa hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakujuza ndugu mpenzi mtazamaji, ya kwamba unatakiwa kukitambua. Hebu angalia ukaribu huu ambao binti anao na mwamba bwana King. King anajua madhaifu ya binti ni yapi. Sasa situation kama hii ambayo binti anapitia itakuwa moja kwa moja ni faida kwa King kwa upande mwingine, kwa sababu atachukua nafasi hii kama kumfariji binti, at the end of the day afanye kitu ambacho ametarajia kuweza kukifanya. Sasa yote 8 9, huyu mama Semeni ni mwanamke ambaye kwa kweli atakwenda kuivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, kama jinsi mwamba bwana Tanu alivyoweza kusema. Na Tanu maneno aliyokuwa akiyazungumza alionekana kumaanisha sana, yanamwambia kwamba asipoangalia atarudi kijijini, na hii ni kutokana na kwamba anashindwa kuwa na imani na binti ambaye anaitwa nani, Sandra. Ukijaribu kuangalia hapa ni kwamba huyu mzee bwana Tanu anatambua kabisa kwamba binti ambaye anaitwa Sandra ndiye mwanamke sahihi kwenye maisha ya mtoto wake John. Yani hamkubali kabisa binti ambaye anaitwa Suzy, kwa sababu anatambua Suzy ni mjanja mjanja, yani hata kama moyo wake umejificha, yani kiufupi ni kwamba hawezi kuona moyo wa Suzy una nini, kama inavyosemekana kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Sura yake Suzy inaongea kabisa kwamba huyu ni mwanamke wa aina gani, na ukimwangalia Sandra anaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke mwenye stara, ni mwanamke ambaye alilelewa katika maadili mema. Sasa mzee anajaribu kuligundua hili na anajua kabisa, na ndio maana ukijaribu kuangalia amemkemea sana na amemkaripia sana vikali mke wake Semeni. Sasa hiki ni kitu ambacho nimempongeza sana na nimemkubali sana huyu mzee, yani Mr. Tanu, kutokana na kwamba anajali sana kuhusiana na Sandra.